Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunashukuru Mungu ambaye anaendelea kutupatia nafasi ya kuweza kukusanyika hapa ili tusikie maneno yake. Jina lake lipewe sifa. Unajua, kila mara wakati Mungu anatupatia wakati ya hivi, tukue tunaikamata na mikono yote mbili. Kwa sababu haiko kila siku, munisikie, haiko kila siku njo neema ya hivi inapatikanaka kwa watu yote. Mimi nawapatia mfano. Jana nilikuwa niko nafuata information na kuko inchi njo wanaita Venezuela. Ku Venezuela aseme kulipita tu tremblement mara pili hivi. Tremblement mara pili. D'après information aseme watu karibuni milioni 7 banakuwa affecté na ile. Na balikuwa wamekufa bangali banatafuta maiti zengine. Nilisoma na biko ku 1400 quelque chose comme ça. Bale ni tremblement. Kuna kwa samu ashe tunaweza wazia kose shie ni vya grave jo vinakawie. Me hapo kitu kinapita musaa kama saa ngapi? Eske mna kama Goma huko sasa tunasikia tremblement tunawazia na kuzundishana. Haleluya. Goma kuko sasa tunasikia tremblement tunaona mo muzundo. Me bengine inapita inafanya bamwa batabakia bajane, bamwa batabakia mayatima, wengine batabakia bila adresse. Manyumba gisi nilikuwa naziona zinamwangika, nilikuwa nasema ah, Yesu uko bien. Maana ni kusema kila mara saa Mungu anatupatia occasion ya hivi, tukwe tunapata wakatuambia tushukuru Mungu, tushukuru Mungu na roho yote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Tunashukuru pia baraza ya wazee, baba mchungaji na pasteur wa mahali na baraza lote ndogo kwa kutupatia nafasi kwa sikukuu hii kubwa kuweza kuhudumia. Ni neema ya upekee. Mungu awabariki wazazi. Na asante kwako we mwenye umeingia siku ya leo na we mwenye ulianza hii maombi, Mungu akubariki. Unajua tumeanza kipindi cha maombi cha kuombea majengo ya kanisa letu. Bakristo, kuko kitu kimoya kenye ifo tuelewe na tuelewe sana. Kuna gisi wanatuita Bakristo kwa sababu dunia inajichunga tufanane Kristo. Neno lingine la pili, banatuita waamini kwa sababu katika ile neno waamini muna neno gani? Muna neno gani? Muna neno imani. Maana yake ni kusema kama kungelikuwa watu wenye watakuwa na kuwa reference ya imani ni waamini ambao ni Wakristo. Sasa probleme na magumu ni kwamba Bakristo nabo wanapenda baingie mukanisa na babakie ordinaire sagisi balikuwaka zamani. Njo pale habari zimwa za wokovu na za Mungu kwenye habaamini inaonekana ni nini? Bupumbafu. Kwa sababu wanataka waende mareson fulani. Na ile inafanya Bakristo ya mingi tuko tunapita pembeni ya baraka zetu. Mniruhusu niseme hii neno, haiko ya mzuri. Kama kuko fasi kwenye tungekuwa tunajifanya wapumbafu juu ya Mungu ni mukanisa. Kwa sababu mukanisa tunasema ni ndani ya uwepo wa Mungu. Maana ndani ya uwepo wa Mungu kila geste yote yenye inaweza pitikana kwetu ina maana yake. Haleluya. Banaweza kuambia ushangilie na mwele kushangilia vinapitikana vile. Lakini ukitaelewa aenjo kichwa iko na niluma kisha mimi nashangilia mikono uponyaji nafika mkichwa hutavipata. Sio kama tunaelewana.
Sasa na hii saison yetu tunaingia mo Hermoni, tunaingia mu saison, ni saison ya baraka kwa watu wenye biko na imani, wenye batatembea sawa sawa na raisonnement za wanadamu. Ningelikusi mwa hii saison ya baraka, baraka zako zote zikufikie kwa jina la Yesu Kristo. Njo pale mnawaziaka haba watu ya ma siseme kanisa, mnawaziaka abo ni ba grave. Hapana, kitu ke bana developaka sana ni imani. Njo nasikia mu mkutano wanaweza ambia mtu, nasikia neema inashukia mtu moya, kama ni wewe kamata. Ule mtu analamuka na anaikamata na anaipata. Haiko vya grave, ni imani yake ilimwambia ngoya nisimame ikue yangu, anajiapproprier. Kiswahili kingine cha pili nibambie, mukanisa njo fasi kwenye mtu akaneglige baraka, wewe récupérer hayo. Haleluya. Ndio sasa unasikiaka Tate Katerina anaweza shimama hapa anasema hivi, wanaambia salimia mkutano, kisha nasikia Bwana asifiwe, mubarikiwe. Kumbe wenda Mungu mwa ile neno ya Tate Katerina Kenya ameangalia mwele neno baraka, ametasema hivi, mukamate miaka saa yangu. Kisha ona bakia kimya. Asa sana nasema mubarikiwe, mimi naambia tate merci. Niko najiona mwele mamia moya. Kwa sababu ni muwepo wa Mungu ndio vinafanya nini? Ndio maana na wewe baraka yako ikakuwa na kuyu, acha wa pembeni. Acha wa pembeni. Nimesema umu turuhusu tu imude tuko mwepo wa Bwana. Tujifanye wanani? Hapo. Sasa tumeanza somo tangia siku ya kwanza. Walimu wamekuwa wanatufundisha na wametufundisha juu ya namna mingi. Hatutaweza rudilia kwa wale wote wenye bakukua. Tangazo la kwanza, pole kwa sababu hatuwezi rudilia vyote. Tangazo la pili, ubarikiwe kwa sababu utapata yako ya leo. Lakini miongoni mwa vitu walikuwa wanatufundisha, tuliangalia kanuni za kupanda na kuvuna. Tuliangalia hitaji zetu tulikuwa tunaombea, tulikuwa tunaombea Mungu atupatie, tulikuwa tunaomba karama mbili, moja ya imani na ingine ya kujitoa. Kwa sababu gani? Tulisema ile karama ya imani tunapoipata ni uwezo ambao Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu anapatia mtoto wake, anakuwa na imani yenye iko zaidi ya kawaida. Peu importe situation yenye yule mtoto iko napitia, hata angalia magumu yenye iko napitia, lakini iko naangalia Mungu mwenye atamutosha mwele magumu. Na tukasema ile imani ni imani yenye haina dalili. Tulipana mfano wa kusema omwa atako mtu manaweza enda nje, anaangalia, wanaambia mtu leo sema kama mvula itanyesha, anaangalia jua kisi ni mingi, anasema leo hakuna mvula, kwa sababu ameangalia hakuna dalili ya nini? Ya mvula. Lakini ile imani ni imani yenye haikuoneshe dalili ya wewe kufikia kitu, umeunamini unataka kipata. Tukasema hivi kwamba na ile imani, na ile karama ya imani inakuwa na sifa zake. Inafanya kwamba tunaamini Mungu bila shaka, inafanya kwamba tunaamini Mungu hata wakati tunapitia ndani ya magumu. Na ile karama nyingine ya kujitoa ni uwezo wenyewe Mungu anakupatia kujitoa kwa hiari na moyo wote wa furaha. Tulionyesha kwamba haiko kila mtu ndio anaweza pewa neema ya kutoa, kwa sababu kutoa ni neema. Haleluya. Usiwazie kama unatoaka unawazia tu basi. Juu huku kwetu ndio kuna kwake ile ma découragement, kuvunjana moyo. Wakati mtu anataka jitoa, unasikia wengine wanaambia seme masifa, unataka tuonesha nini? Siko masifa, ni karama yenyewe ninabeba, hainiruhusu nikale sana nimesikia habari za nini? Za utoaji. Sasa wewe mwenye huko masifa uko ae. Sasa ile karama ya roho inakuwa na sifa, inatufanya kwamba tunakuwa wakarimu. Na tulionyesha mfano ya kwamba kuna watu wengine ile moyo wa ukarimu wameipata, zile sifa za ukarimu wamezipata kwa sababu wamekuwa na ile moyo wa kujitoa. Tulifungula parenthese na kusema kwamba kuna watu wengine hamutembele wake juu ya buchoyo yenu. Bwana asifiwe. Bo unataka tufike kwao tukule nini? Tukunye nini?
Na hatukatale fika juu tunaya hauna. Tunakatala juu tunajua uko name unaficha. Kutembelea sikuwa tu wanadamu, lakini kutembelea kuna wengine kwa sababu ya ukarimu. Tulize Abrahamu, kwa sababu ya ukarimu alipokea kitu kilikuwa mwanzo ya fungulo ya vitu vilikuwa vinafungana miaka ya mingi. Bwana asifiwe. Akisha kupokea wageni, Mungu nakafanya nini? Akaachilie. Na tulisoma tena kanuni tatu za vita. Unazikumbuka? Kanuni ya kwanza yenye baba alitufundisha ilikuwa nini? Baba alikuwa musemene. Kanuni ya kwanza ilikuwa imani, asante. Ya pili ilikuwa utakaso, ya tatu kutafuta sifa za Mungu. Maana yake ni kusema kila mtu yote mwenye anaenda muvita akiwa anashika hizi kanuni tatu, anaenda na iko na uhakika kwamba atashinda. Anajua kwamba mimi naenda, lakini kuvita kwenye mimi naenda atakayepigana siye mimi, lakini mwatapigana ni nani? Ni Mungu. Na ndio pale tulipata mfano ya Daudi. Kanuni nyingine ya pili, anajua mimi naenda na niko na uhakika kwa sababu mimi najua nimetakasika. Unajua probleme zimwa ba Kristo tunapenda omba maombi ya kuomba sana. Niwapatie mfano. Ona mtu kasema tunatakemea kila pepo yote ya, utasikia watoto wanapiga mikono kwa limoya kwa jina la asa kuko wanakemea vile na haiko kuposition ya kukemea pepo. Na wengine wanawazia maombi ya vita inatokana na ushindi na nani na shindo yenye iko msauti. Nakataza shetani kwa jina la Yesu. Iko na kuona, iko naangalia hewe anatani intimidate. Kuna watu wote wenye biko wanafanya maombi hata declaration yoyote ile, kama habana utakaso, shetani anakuwa anatia mgulu ule ingine anapachika, anasema mfanye sporo kwanza ya kupunguza. Ndio unakutana mtu anapata na anakuongezeana nguvu. Attention, shetani anaongezea mtu nguvu. Anakuongezea nguvu ya kufunga 21 jours bila utakaso. Ndio na maombi yako anakuongeza amo na kiburi yulu. Unaani nimetoka maombi yako combien de jours? Ya 21. 21 gani yenye na utakaso? Iko bure. Ukienda kwa daktari tu ndio anaweza kwambia vraiment ulifanya bien kutunza santé, kutokula kula ovyo ovyo ulifanya bien. Mais kwa Mungu anakuona hivi zero. Na ingine ya tatu alisema ni sifa, kutafuta sifa ya Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mara tunapofanya jambo na kenye kinatusukuma kuifanya ile ni kutafuta sifa ya Mungu, kushinda tumeshinda. Haleluya. Kama tuko tunataka jenga ni ili tutafute sifa ya Bwana. Kujenga tumejenga. Ukatale uitike njo vile. Na hapa njo nitie ka parenthèse kadogo, wengine wanapendeza vile. Kuko mtu anavalaka juu ya sifa ya nani? Ya Mungu. Akavala tu na ni sifa ya Mungu, kila mtu atapita kunamwambia unapendeza, unavala bien. Na weka unataka vala juu ya kujionesha, ndio ukutana mtu anachuliza, maki ameona kani lingiza kasiperi na nyamu niambie hata. Ulitaka tukuone. Na jana sasa njoko tutaanzia leo. Jana tulikuwa tunaangalia tabia tatu pia za Mungu zenye zinafanya, tabia tatu zinafanya tuombe Mungu zenye Mungu iko nazo. Tulisema tabia ya kwanza ni kule kujua uwezo wa nani? Wa Mungu. Kujua kwamba Mungu ni muweza. Anaambia Abrahamu aseme utembee mbele zangu kwa ukamilifu, kwa sababu mie niko Mungu mwenyezi. Mwenyezi manake nguvu zote. Maana kila kitu chote tunajua kiitwayo nguvu, Mungu yeye iko naye. Alafu mu français ndio tunamuita tout puissant. Bwana asifiwe sana. Tabia nyingine ya pili yenye liacha tunasema tusogelee Mungu ni kwa sababu sasa tuko tunafundishwa, Baba alituonyesha kwamba ile tabia ya pili ni kwamba Mungu ni upendo. Kila kitu chote kenye Mungu anaweza tufanyizia, anakitufanyizia kwa sababu anafanya nini? Anatupenda. Ningekuwa mimi njoo ningerudilia Mungu ananipenda.
Sema jina yako, sema Arafate, Mungu ananipenda. Njoo Mungu ule mwenye tuko naye. Na ya tatu wakasema kwamba tunamfuata kwa sababu iko na tabia tatu. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Sema wa huruma. Sema wa huruma. Kuna wengine mambo Mungu anatufanyizia kwa sababu ya huruma zake tu. Haleluya. Tulilindwa hapa mu janvier inapita kwa sababu ya nini? Ya huruma. Mungu alikuwa anaangalia akatubomolea na kale kanyumba kenye tuko nako za kujenga tutafani. Ewone ba mwako wenyewe walibomolewa na sasa bashajenga bashasabu. Sasa Mungu alikurumia, aliwa huyu tu hapa anatanza maisha bashi. Akakuwa anafanya tu bombe zipite hivi zianguke huko, zingine zirudie hivi. Huruma ya nani? Ya unafika na mizigo yote mizito sababu ya huruma. Ndio ile mfano tuliangalia ya ule mtu mwenye ukoma, akasema se Bwana ukitaka unaweza kunitakasa. Biblia inasema seme Yesu akajaa na huruma, Marko sura yake ya kwanza, akajaa na moyo wa huruma na akamhurumia na akamtakasa. Kumbe kuna wengine uponyaji yenye tunapata kwa Yesu kwa sababu ya nini? Kuna watu wanapona manani ma AVC, wanapona mamilongejo, Mungu anasikia na wahurumia, wakakupeleka hapa Goma kwa mahopitozi mwa zenye wakakuingiza amo facture tu inaweza acha mtu anakufa. Niliingia hospitali moja hapa, motare mwa amefaa accident, bakamwambia aseme avance ya kwanza yenye ulete ni ya 2000 kama 400. Ule motare akazimia kwa kitanda. Mimi kanzo za wagonjwa akamwambia kia wanganga nao wanakuwa na mihali. Mtu uko anatembelea moto yenye ishazeeka kwanza. Maana tuseme ya mpya ni 1500. Tukairudisha hivi ishatumika sana ni masisa. Na njoko anatosha ratio. Kisha anamwambia aseme balete kwanza avance ya 2400. Motara watu akajizimilie. Ndio maana shehe wengine Mungu anaweza tulinda, anaangalia hii muguli katika huyu hana zile franga zote, anakulinda na maaksida kwa sababu ya nini? Ya huruma zake. Bwana asifiwe. Asa na sababu ya ile nikamate ile tabia kwanza ya kujua kwamba Mungu ni mwenyezi, na njoo inafanya somo yenye tunataka soma leo kwa hizi dakika chache kisha tuende kumeza Bwana. Na ile somo inasema hivi: Mungu hana mipaka. Ambia jirani hivi, Mungu hana mipaka. Geuzia sasa huo huku imufikie huo huku. Wengine waambie Mungu hana mipaka. Ujiambie tena, ujiambie hivi, Arafate sikia, Mungu wako hana. Ujiambie, jiambie, jiambie. Hautie jina, tia jina yako, jiambie, usikie, ujiambie. Arafate, Mungu wako hana mipaka. Maana nikutasema hivi, kama kuko watu wanajua Mungu wao iko limite, wangu mie haiko. Bwana Yesu asifiwe. Na zile shahidi tulikuwa tunazipata, tuko ndani ya kitabu kya Ayubu sura yake ya 42 mstari wa 2, na tutasoma pia Luka sura 1 mstari wa 37. Ayubu sura yake ya 42 mstari wake wa 2. Mimi nasoma mjina kubwa la Yesu. Aseme, ninajua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote, wala hakuna mpango wako unaoweza kuzuilika. Amen. Njoo passage yote hii. Ayubu anasema, mimi najua kwamba Mungu unaweza fanya yote na hakuna kitu kinaweza zuia kenye Mungu alishafanya nini? Alishapanga. Tungeelewa hii passage kama ningefunga Biblia yangu tunaikala tunaomba Mungu. Kwa sababu kwenye tuko tunaendea ni mumupango ya nani? Ya Mungu. Na Mungu wa kwanza sema bamujenge leo, haiko leo njo alianza. Haiko leo njo Mungu alianza sema bajenge, haiko leo. Wenda vinakuwa vya mupya, juu vimetoka mkinywa cha kuhani wa mupya. Wengine Mungu alianza waambia depuis zamani mfe nini? Munijengee. Maana ni kusema mpango yenye tunataka fanya ni ya nani?
Ni ya Mungu. Kumbe tuanze tangaza hivi, kanisa la Hermoni, hakuna kenye kinaweza zuiza ili jengo kwa sababu ni mpango wa basi. Kisha ile Luka 1:37 inasema hakuna, ile Kiswahili bon, kwa sababu watu hawakielewaki. Kinasema hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Mkiswahili kia huku kwetu deja ni contraire. Kiswahili chetu kia hapa Goma ni contraire. Nikauliza hapa mtu, eske vinaweza wezekana sasa wafungule aeroport? Mtajibia hivi, haiwezekani aeroport ife nini? Ifunguliwe. Maanake mwa ile Kiswahili pale quelque pale wanakuwa wanatupunje. Watafsiri wa Biblia mtusaidie, mko mnatutilia mkiswahili cha Congo original Goma point bar Birere. Mkiswahili cha Birere tungelisema hivi, hakuna shindikana mbele ya nani? Maana kama wewe unajiwazia unaweza shindikana mbele ya Mungu, unawezekana. Vyenye tunawazia vinaweza shindikana mbele ya Mungu vinafaa nini? Vinaenda vina complete ile ile yenye Ayubu anasema. Kwa sababu kwa ile shairi ya Ayubu hii inafikia wakati Ayubu amepitia kipindi kirefu cha mateso, akiwa anapitia maswali mingi asa, na Mungu akamusikia na akaanza ongea naye. Ukasoma kwa 38 hadi 41, Mungu iko naongea na Ayubu, na Mungu iko na Mungu iko na muexplique, pardon, hamuexplique sababu gani Ayubu anapitia ile mateso, lakini kenye Mungu iko namuonesha, Mungu iko naonesha Ayubu, iko namuonesha ukubwa wake, hekima yake na umungu wake. Kuna saa sie saa vile wanadamu tunapitia mambo fulani na tunataka Mungu atupatie maexplication ya nini tunapitia hapa. Na mtu anaweza pitisha wakati yake mingi mu maombi, iko naambia Mungu ni explique jua nini niko napitia hivi. Bo akishabikwambia unafanya nini sasa? Kuna ingine mambo sasa tunaenda mbele ya Mungu tusimueleze sababu gani. Na kwa sababu tunataka tafuta ile Mungu atupatie sababu yenye inaacha tunapitia ile mambo, itaacha tutaangalia ukubwa wake, tutaanza bakia tuko na jifocaliser kwa marezo. Na hapa sa Mungu iko naonesha Ayubu ukubwa wake, anamuonesha hekima yake na ukubwa wake na umungu wake. Ayubu sana anaona vile vyote, njoo anaanza jibia katika unyenyekevu, anamwambia hivi, Mungu, najua kwamba unaweza yote. Nikutasema nini? Ayubu anakiri ile uwenyezi, ile tu puissance ya Mungu, anasema mina confesse kwamba Dieu uko tout puissant. Kitu kingine mkusema Mungu unaweza yote, Ayubu alikuwa atamwambia hivi, hakuna kitu kenye kinaweza bakia shindikana mbele ya macho yako Mungu. Kisha na Ayubu anaendelea kusema, anaendelea kumuonesha katika ile nane, anaonyesha kwamba Mungu una uwezo wa kuumba, una uwezo wa kuongoza, una uwezo wa kutekeleza yenye unataka. Ndio anasema hivi, hakuna kitu kenye kinaweza pinga ama kuzuia mpango wake. Ukasoma hii shairi mzuri, utaelewa kwamba Ayubu alikuwa anamtumainia Mungu ijapokuwa alikuwa bado hayaelewa vyote. Nimetambia mtu mwa hivi, tukitaka tukue nasema sasa tutaamini, sasa tuna comprendre situation, maana hatuko tunaamini. Haleluya. Unajua kuko bamwa wenye biko hapa na imani kwamba vita itaisha juu biko wanafuata evolution ya makoro. Biko wanaangalia bo, walikala tena wapi Washington, walikala wapi Qatar, walisikizana nini? Walisema aseme leseze. Mungu atusaidie na ile leseze ipite na uyaona kitu. Kuna wakati uko unapitia mambo hauielewe kama ni juu ya nini, lakini ile mambo isikupotezee muda. Wewe kenye ubakie huko naona, bakie huko naona ule Mungu mwenye nguvu. Njoo hapa. Mtu angetatu, mtu wa kujiheshimia normalement angepasha kuya anatuikalisha shie wote, anasema kanisa la Hermoni tuongee kwanza. Aye njoo nyie watu wazima.
Mwa hiki kipindi kia crise munaweza lancer projet de construction. Ule mtu hana makosa. Muna vile? Hana nini? Hana makosa kwa sababu ametumikisha akili zake na anapenda aelewe juu ya nini mwa hiki kipindi. Lakini imani ya bien, hatuelewe venye tuko napitia amo, hatuelewe kisi na shepe peke tutakula, mebanakia wanatuambia tutajenga na shepe tunaamini kwamba tutafanya nini? Tutajenga. Imani ile. Sasa ukasoma hizi andiko mbili utaelewa kwamba sa Mungu anataka atekeleze jambo lake, kuna njia zenye anapitia, na zile njia ndizo tutaona leo kuonesha kwamba Mungu hana mipaka. Kwa sababu tulikuwa tunazungumzia hii somo ya kusema kwamba yote inawezekana pamoja na nani? Na Mungu. Kwa nini yote inawezekana pamoja na Mungu? Ningejibia hivi ningesema kwa sababu Mungu hana mpaka. Na hivi Mungu hana mpaka, mtu angeniuliza hivi Mungu hana mpaka juu ya nini? Ningemjibia hivi tena, kwa sababu anazo njia ambazo anapitia kwa kutekeleza jambo lake. Tuko tunasema hii ni saison ya baraka kwa Hermoni, lakini tuelewe kwamba shina voila ama ile racine ya zile baraka zote zenye tuko tunatangaza ni Mungu yeye peke. Ndio maana sie hivi tuko na besoin ya zile baraka, tuko make na besoin ya kufanya nini? Tutafute mwenye nazo. Mwenye nazo ni nani? Ni Mungu. Ndio maana sie wengine tulikala hapa hii semene tuko tunatafuta mwenye baraka. Mwenye zile baraka ni Mungu. Sasa na Mungu akiwa chanzo ya kila baraka yote na anajikazaka kumahitaji yote yenye itaonekana, Mungu anatafuta njia yenye ataleta amo jibu ya nini? Ya mahitaji tunaweza kuwa nayo. Njia ya kwanza yenye Mungu anapitia amo, njia ya kwanza Mungu anaweza jibia hitaji zenye tuko nazo kupitia mkono wa mtu. Sema mkono wa mtu. Kuna ingine mambo unaweza omba siku za mrefu, lakini jibu yenye Mungu atakuletea atapitia connection ya mwingine. Tusome ndani ya kitabu kyao. Ukasoma ndani ya kitabu cha Mwanzo 45 mstari wake wa 5 hadi ule wa 6. Wakati Yusufu iko anajitambulisha kwa ndugu zake, Yusufu iko anajitambulisha kwa ndugu zake, akishashindwa vificha, anawaambia hivi, aseme musihuzunike wala musikwazike munafsi zenu. Kwa ile yenye mlifanya, ile mliniuzisha, musikwazike. Maana anasema nini? Mungu alinituma mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu ama kuponyesha maisha ya nani? Ya watu. Kenye mimi naelewa hapa, Yusufu sana afika mwele position, alishainuliwa, anaelewa kwamba Mungu amenitia hapa, haiko juu yangu mie peke, lakini juu niokoe maisha ya nani? Ni kusema Mungu kuna wakati anaweza tumikisha watu ili wajibu mahitaji ya watoto wao, anaweza usitumikisha mzazi. Kuna ingine baraka yenye mzazi unapataka juu mtoto njoo alipiwe manini? Masomo. Si batoto biko humu wanaombea masomo. Mnaanza wanaombea nini? Mungu nisaidie basiko wanafanya nini? Basiko nanifukuza na nipate nini? Na nipate akili kwa masomo. Asa kama hawatamfukuza, ule mtoto anatumika wapi? Hauelewi kwamba saa Mungu anabariki mzazi, mzazi anakuwa njia ya kupitia mojibu ya mahitaji ya ule mtoto, makute nenda wapi? Kumasomo. Ni kusema hivi, kuna watu ambao Bwana atawapitia. Bwana atawapitia kwa kujibia mahitaji ambayo tunakuwa naye. Mtu mwingine wa pili tunampata ndani ya kitabu cha Ruth. Ruth sura yake ya pili mstari wake wa 8 hadi ule wa 12.
Tunaangalia Rita wakati anaenda shambani kulogota, amejikuta yuko mshamba ya Boazi. Na mkukua mwele shamba ya Boazi, Boazi msaye peke anafika hivi, anauliza ule ni nani? Bakamwambia ule ni Rita. Bakaanza mpatia maexplication, ni mtu mwenye alitoka huku Moabu, alikuwa anafuatana na Naomi, alikuwa anafanya hivi na hivi na hivi. Sasa Boazi anamsogelea. Sikia maneno yenyewe Boazi anaanza ambia Rita, anamwambia hivi, aseme nimesikia habari zako na nimesikia namna gani uko mwaminifu kwa mamu kwako. Na kitu kingine cha pili, nimesikia jinsi umeacha baba yako, umeacha nchi yako. Kenye Boazi alikuwa anataelewesha Ruta, alikuwa anataka muonesha hivi kwamba umefanya sacrifice ya kufika hapa. Kisha anasema hivi, aseme ule Mungu wa Israeli akutie wapi? Huko mumabawa njoo kwenye Mungu akutie. Bwana Yesu asifiwe. Sacrifice yote yenye utafanya, hata kama Mungu akuzibie direct, kuna mtu mwenye atapitia. Kisha akamwambia hivi, aseme jisikie sasa huru. Unataanza logoto officiellement. Na hakuna mwanaume mwenye atakugusa. Nimewaamuru basife nini? Basikugusa. Na gisi kafika kiwango akaenda akazaa. Bakazaa mtoto mwenye alikuwa anaitwa nani? Obedi, babake na nani? Na Esai, ambaye ni babake na Daudi. Na sababu ya ile ndio maana ukasoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, unajikuta katika ukoo wa Yesu ule mama iko ndani. Kwa sababu kuna kitu kimoja kenye alijua fanya, alijua fanya sacrifice ama alijua jitoa, alitika aache. Na pale ndio niko naelewa kwamba Yesu anasema hivi, hakuna mtu mwenye anaweza acha jamaa yake vyake juu ya jina langu kisha nimuache bure. Ule mtu haiko. Maana ule Mungu wetu haiko tu puissant. Ifike wakati kanisa ili tuangalie Mungu iko na tuconnecte na watu wengine, tujifunze si kujitoa. Haleluya. Haleluya. Asa na majibu za Rita zinaanza nishangaza. Kumustari yake ya 10, Rita iko nauliza hivi Boazi, aseme papa banduku papa, mbona mie hivi unataka nifanyizia sivistahili? Anaanza pana marezo, anasema hivi, aseme na niko hata mgeni. Haukuangalia hata mgeni wangu. Sikia nikwambie hivi, kama Mungu anataka kuconnecte, peu importe kwenye unatoka, atahakikisha mwenye amepanga kukufikishia vyako atabikufikishia tu. Kuna watu wengine tuelewe kwamba Mungu atawainua zumbukwe na nyie chanzo cha baraka ya wengine. Ndio maana nakwambia hivi, kila mara sasa unapata baraka, mbele ya kushukuru uanze uliza Mungu, zote ni zangu ama Mungu amo za wengine? Ndio maneno mbili tulikuwa naendelea isemene, tulikuwa sema hivi, Mungu haezi kulomba kenye hakufanya nini? Hakukupatia, na haezi kulomba kenye hatafanya nini? Hatakupatia. Tunaelewa wale watu wawili ni kwamba bameinuliwa, lakini bametambua kwamba kwenye tuko hapa Mungu anataka kwenda pitia mikono yetu abariki watu wengine. Na ngoja nikwambie hivi, ukakuwa mtu mwenye Mungu anainuaka juu bariki watu wengine, unakuwa unafunga na wewe unakosa. Nipeleke tena mawazo mbali, niambie watu wa hivi, ndio maana tusijilimite, Mungu wetu hana mipaka. Kuna mwingine mabataita hapa kuya. Tuko hapa na makarte za Pierre Angulaire. Mnajua Bakristo sasa mwa kama ni kuzoea traumatisme ndio tushazoea. Mtu akukia katika utaratibu anawaelewesha, mnamuona escrow. Haleluya. Me mtu mwaka kuya hapa na kiana maenvelope munipokeze. Okay. Asante baba. Mtu mwaka kuya hapa anasimama humu, anaanza kuambia njoo vile. Sipozole ametoka wapi? Ametoka aende. Njoo vile Bwana anaonyesha watu wa 10 humu wa $200, mpite mbele, mpite mbele. Kila mtu anaanza jisikia iko sani mie juu ametoka tu ende. Mungu hawezi mtosha aende amlete tie hapa kuburebure.
Unaona watu wanakuya wanakuya wanakuya, baba na mimi uniandike, baba na mimi uniandike. Lakini hauelewa hata chanzo ya unaenda fa vile intimidation tu moya, unasimama unatetemeka. Kuna watu hapa bamama waliwaambia balete masaki, mulete masaki. Si muliziletaka, mnakumbuka? Mlileta masaki, kila mtu yuko napakiza, napakiza. Uko na nini leo? Bali kupakizisha muhewa bila kuelewa uko napakizia nani na juu ya nini. Ulipakiza tu, ukapakiza. Na wale wahubiri wa vile bamwa wanakuwa wanafanya vitu ya Mungu inakuwa commerce. Njoo ile akishatoesha unasikia anaingia mbiro anaambia njoo vile pasteur Papa Onesphore, wewe njoo mzee wa mali, tusabie zile sadaka tuangalie zilingia ngapi, unipatie pourcentage yangu. Kwa sababu yeye anajua alikuwa munini mu business. Lakini Hermoni hatutalimite Mungu, hatutalimite ile saison ya kulimite Mungu. Tuitie kwanza pembeni. Tujiulize, eske Mungu iko incapable kutenda na shie? Mungu haiko incapable kutenda na shie. Na akashinda na sie, atapita hata mwa njia ya kwanza tunasema anaweza pitia watu. Ndio maana katika maono balikuwa wanaambia watu hivi, banaweza kupatia hizi karte 10, banakuambia uangalie mu watu benye banakusogelea bako bakaribu. Mwenye unajua ukaexplique hii habari ya majengo, namwambia hivi tunataka jenga, lakini hii karte moya iko na valeur ya nini? Ya $100. Utusaidie. Mungu niwaambie hivi, kuna watu batajenga hii kanisa na wataingia ndani na ni wageni wa nchi. Ile tukitie. Si kwamba wale watu wamekufa, hapana. Bataijengaka na bayaiona, kwa sababu kuna mtu mwenye ameenda amejiconnecte kwaye. Mungu anapitia ule mtu analeta ile envelope hivi inatusaidia kwa majengo. Natambia hivi mtu hapana jineglige, hata sawe hauna, hata sawe hauna, yawezekana hauna pesa, lakini uko na watu wenye biko na pesa. Inawezekana. Kwa sababu ile imani tunazoea tumikisha mara mingi sheba nouveau marié. Sasa unataoa, njoo unaanza ikala. Unaanza waza, unaanza ona masura sasa unaziona. Unaangalia huyu anaweza nipa. Kisha sana kia kwambia, anakia kusalimia. Peti yangu mimi najua. Kisha mroho anajiuliza sasa unajua mbona huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mageni kusema hivi, Mungu anaweza kufanya ukue baraka kwa mtu fulani, wala anaweza tumikisha mtu mwingine naye akiyekuwa baraka kuwe. Na hapa njoo kwenye Hermoni tujifunze pia kutunza mahusiano. Sema kutunza mahusiano. Kuna watu wengine tukwe na shikaza tusikuwe na korogana nabo. Pardon. Kuna mtu tu mwenyewe Mungu atatia maisha yako juu kazi yake ni kukubariki. Uitike ukatale njo vile. Na weye usikuwe na panda kiburi juu ya kujipiga sebe ulipata. Kuna wenye Mungu atakupatia kwa sababu anajua hivi niko nakupatia kwa watu watafanya nini? Batabikulomba. Siku moja hivi mimi nafika hapa kanisa. Nilikuwa nimetia tu 10,000 francs mfuko njoo niko naye. Mimi nafika hapa kanisa, mtu mwana shimama ananifuata, ananiambia hivi aseme unisaidie bibi yangu alimuopere na nishamwacha Rutshuru na mimi peke niko huku niko njala, siwe kama ndakula Unisaidie tu na kalomba 1000 francs, 1000 francs au 500. Bon, nikagusa hivi mfuko. Akili iliniambia ndapiga macho kwa ile boutique kuna funguliwa tu ndalomba nini? Exchange. Boutique ilikuwa inafungiwa. Kalikile zikaanza pita mkichwa zikaanza panda. Mero nyingine ikaniambia tosha zote, maana ndio mwenye nazo zile. Maana kuna saa Mungu anaweza kuangusha kwa $200, kumbe na njoo yote amekupatia undefana kazi yake na vinaishia kule. Jambo lingine la pili ama njia ya pili ambayo Mungu anapitia, Mungu yeye peke pahali ya kupitia mkono ya mtu, kuna wakati yeye peke anapita kwa njia ya mkono wake wa muujiza. Sema mkono wa Mungu wa muujiza. Anaweza pitia mkono yake yeye peke anakutendea miujiza yenye hautaelewa juu yeye peke anayabe iko anatafuta afanye.
Kwa sababu inatufikiaka wakati yenye banadamu mamwae zabo zinakuwa insuffisant. Vitu vyabo haviene. Sasa vile tunaweza kala hapa, Mungu anatupe tunaanza jichongea hapa, Mungu sina kitu. Na mimi nasema ndio inawezekana na hakuna kitu. Lakini kutokukuwa na kitu hailimite mpango ya Mungu kuendelea, kwa sababu Mungu anaweza pitia mkono wake ya muujiza. Kutoka sura ya 16 mstari wa 4 hadi ule wa 15. Wakati watoto ya Israeli inafika kiwango wanaanza nungunikia Musa. Wanaanza kumwambia Musa, kwenye shia tulikuwa omo hata tulikuwa ikalaka pembeni ya masufuria ama pembeni ya machungu za nyama, tulikuwa nikala mamikate. Bwana Yesu asifiwe. Musa anaanza jiuliza hivi. Sasa anajiuliza sasa, Mungu hawa watu c'est vrai wanasema kweli kwa walikuwa wanakula. Mais probleme tunajikuta tuko wapi? Tuko mjangwa kwenye hakuna butike, hakuna soko. Sie niseme hakuna. Kuna shairi, kuna Kiswahili ke nilisema, nilikuwa nasoma, Mungu anaambia hivi aseme, ambia watu wangu leo magharibi watakula nyama. Bwana asifiwe. Ambia watu wangu leo magharibi watakula nyama. Mimi naweza kusema ile verse na chama napenda nyama sana. Juu nataka mimi sipate, Mungu ataniletea. Aseme nikafika ile jioni, Mungu akafanya miracle. Bali biko tu wanatoka tu nje wanalamuka hivi wanaangalia vitu viko pale, banakutana Mungu tayari ashabashushia nyama, ashawatilia mikate. Sikia kisa alikuwa amewaambia hivi, kila mtu atwale venye ataweza kula. Mkasoma maandiko kulikuwa watu walitwala vya mingi na wengine vya nini? Vya kidogo. Me Mungu mimi nampendaka jua nini? Na mwenye alitwala vya mingi bilimushibisha, na mwenye alitwala vya kidogo bilimwene. Sasa sikia sasa usubuhi ulafi. Bebalibeba vya mingi bakalamuka bishaanza chacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanawazia seme kukuwa na excess ya baraka ya mingi sana njoo kujifanyizia akiba sana. Sikia, unaweza weka $16,000 munyumba unapata malali ya 16,500, unajikopesha 500. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siko sana waziosha ziweka unazizisha enea, kisha unapata problemu ya kuzienea mo please za kidogo zotenda jikopesha. Asa wale watoto wa Israeli kukula ni mkono wa Mungu ndio ilifanya nini? Inawakulisha. Mtu mwingine Elia, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 2 hadi wa 6. Elia kisha kutangaza kisi hakuna mvula, wakati konaenda pembeni ya mai moya hivi, anafika pembeni ya kile kijito, Mungu anamwambia bakia pale, mimi peke ndakukulisha. Unaona kenye Mungu alifanya? Mungu anasema Mungu alituma kunguru, ndio tu ba Faransa wanaita corbeau. Ikaletea naye tena ilimletea nini unayua? Nyama na mkate. Sasa kama Mungu anapenda nyama, mie nani? Haleluya. Nitauliza siku moja siku ndafika mbinguni na kusema nitauliza Yesu. Iko sababu mafiga yako napenda nyama. Iko sababu napenda nyama sana. Aseme ikamuletea. Na sasa ilifika wakati pale kwenye Mungu alimwambia uikale pembeni ya mtoni yenye utakuwa kunywa kule maji. Biblia inasema hivi, ikafika na wakati ile mtoni ilikauka kwa sababu mvula ilikuwa inyeshe. Mungu akamwambia kuya sasa mimi nataka kutuma na kwa mjane. Mbake kenye Mungu alikuwa anamfanyizia, Mungu alikuwa anataka muonyesha hivi kwamba hivi vyenyewe viko vinafanyika, uelewe kwamba ni Mungu. Mimi natauliza hivi, kama kuko vitu ya kwanza vile vinachamura vitu ya manyama nyama masambazani vinini? Asa aenjo kibombobombo inakosa apeti ya nyama, inaileta mpaka kwa Elia hivi, kamata. Haleluya. Mimi nakutakia mwa hii siku ya leo na wewe uangalie mkono wa muujiza wa Mungu uone jinsi inatenda kazi maisha yako. Nilibasudia hapa nikamwambia hivi, siku mimi nataka voyager, nilishafanya processes zote zinaweza wezekana juu nipate passport, nilikosa. Niliitana mtu mwenye iko mbiro ananiambia hivi, aseme niko naiona mashini mais haiko imprime. Mais après quelques jours bakanita ku telefone aseme Mtoto wa ministre aliingia mu imprimerie akasema hivi, mbona mnachelewesha pasiporo ya missionnaire? Mimi nikawa mbele za Mungu hapa kwa madhabahu, ule mtoto simjue, siamuona na hatuyaongea naye. Sasa nilikuwa napima nguvu zangu zote, Mungu sunisaidie, Mungu nisaidie. Mimi naita watu, mnipitisha, wananiambia se, ona uko civile. Saa hii mapasiporo zenye ziko zinakuwa imprime ni za ba autorité, mapasiporo diplomatique. Sasa we yako hawezi pitisha mwa hivi vitu. Uchunge. Mimi safari inakufa, natambia hatuna vya kufanya. Me kwa muda fulani mtu akaingia mule mwenye siaonaka na sijui. Leo njoo mnaanza kuelewa kwamba ule alikuwa mkono wa Bwana yenye alipita. Simujue. Sikia, kuko baraka zenye tutapata kwa watu wenye hatujua. Hatuko sanse kujua kila mtu yote matatuletea baraka. Ukwe mlozi, ukwe hauko mlozi vinakuona. Me kama Mungu njoo amekutuma uilete, ndaipokea na mimi naikula kwa jina la nani? La Yesu. Maana sema Hermoni tusiogope, hata watakatala tujengea, Mungu yeye peke atafanya nini? Atatujengea. Apitie balozi sa vile waache. Unaona? Kwa watu ambao wangali wanaamini ase kuna kwa sadaka za ulozi zenye ukaleta zinabeba zengine. Ukiwa unipimia yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukuye upime, ukiwa upime unipokeze sha tuone kazi zangu zitatoka. Wala upime ukizitia mwa kitunga tuone kama za kitunga zitafanya nini. Kwa mtoto wa Mungu mwenye anajua mimi nasimama katika imani, katika utakatifu, hata unakuya na manjama za zile franga zako zi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu kingine kinaonyesha mkono wa Mungu na tuko ndani kumaliza ni kwamba wakati Mungu anatabariki hana besoin ya vitu vya mingi. Iko tu na besoin ya, iko na besoin ya conseil ya yeye peke. Mnasikia ile kitu? Sa Mungu anataka jijibia kwa mahitaji yake, iko tu na besoin aikale na yeye peke asishauri. Mathayo sura yake ya 14, ya 14 mstari wake wa 15 21. Batu wanasikia njala. Ba mitume wanaenda shauria Yesu masikio. Unayoa nini vie? Iko songe liachilia aba batu bafe nini? Baende kwa sababu bapate fasi kwa batauzia chakula. Yesu anaambia muko na nini? Ile jibu ya kusema tuko na mikate ngapi? Na samaki, ni kutawanisha Yesu aba watu wenye biko hapa hivi vitu habibaene. Mimi naanza mwingine angetafuta mwambia hivi akose wewe tu njoo unaweza kula me aba tufe nini? Tubaache bafe nini? Yesu anambia mulete hapa. Kenye Yesu alifanya nini? Aliinua. Sasa mimi nilikuwa najiuliza hivi, na vitunga vingine vilikuwa vinachomokea wapi ile saa? Japokuwa alimletea tu kikwamo mkati na samaki, vingine vilichomokea. Ukitafuta uelewe ile kitu hautaelewa. Wewe tu kwamba ile ilikuwa ni mkono wa muujiza wa nani? Wa Mungu. Tena Biblia inasema sema balikula mpaka kukasalia vitunga ngapi? 12. 12. Me Yesu kwanza alisema nipe. Njema situation tuko tunajiuliza amo. Mbona shebi watu tuombe masiku na hatuna? We pana. Mwatakula na kula vile vinamuona mekenye wewe uyue. Umepatia nani? Mungu. Na hivi nimepatia Mungu ni Mungu wa multiplication. Kama wewe uko naomba Mungu wa soustraction vinakuona. Mimi niko naomba Mungu wa multiplication. Na 100 francs mimi naitowaka. Mimi najua kama Mungu hawezi nirudishia 100 francs. Juna akanirudishia 100 francs make naye. Maneno yake naye. Mimi najua nikapatia Mungu, mimi naanza jisabilia fois 100. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tutaambia mtu mwavi, na ile nyoko uko nayo usineglige, kwa sababu yawezekana njoo kuwe chanzo ya multiplication ya Mungu, na tuangalie kitu kinaendelea. Ni kusema kwamba hakuna kitu kinashinda Mungu. Njia ya tatu yenye Mungu anapitia ni mkono wa mtu. Sema mkono wa mtu. Kuna gisi Mungu anaweza pitia mkono wa mtu katika kubariki kazi yake, kubariki bidii yenye iko nayo na nafanya kwamba jibu zifike.
Ukasoma ndani ya kitabu kya Kumbukumbu la Torati 8:18, tutilie Kumbukumbu la Torati 8:18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako. Kwa sababu gani? Maana ndiye akupae nini? Nguvu za kupata nini? Utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Meka nguvu ketutiako kistari, maana Mungu ndio anakupatia nguvu za kupata nini? Utajiri. Kuna watu wengine benye wanapata baraka na wanajipiga kifua, asije wao wanayotumika. Hapana na hapana. Mimi nataka kuambia hivi, hapana na hapana. Mungu ndio anatupatiaka nini? Utajiri. Na hapa anaweza pitia njia ya kubariki, kwa sababu ndani ya kitabu cha Mezali sura yake ya 10 mstari wa 4 anasema hivi, mikono mivivu inaleta nini? Inaleta umasikini, lakini mikono ya bidii inaleta nini? Utajiri. Kuna saa Mungu anaweza kupatia bidii juu utajirike sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa Mungu anaweza kupatia utajirike sana. Tuache limite Mungu. Kama Mungu atapitia ma connection, atapitia mkono wake. Kama atapitia mkono wake, atapitia mikono yetu. Njoo hapa tuko na wajibu wa kuwa naombea kazi za mikono yetu. Sema kazi ya mikono. Kuombea kazi yako haiko zambi wala haiko bupagani. Hapa mwa hii saison tunafika amo. Tule ku kama tutaombea, tutaomba. Kuna watu hapa wenye Mungu anaenda bariki, atabariki njoo kazi za mikono. Unataanza shangala tu biashara vinaanza endelea bila kuelewa kama ni juu ya nini. Uelewe kwamba Mungu iko na kubariki vile na lengo. Bwana asifiwe. Sasa aenjo niko na usisha hivi. Aenjo binafika bakiliani kwani shabakosa. Mimi naanza mapatapata anabariki kazi ya nini? Ya mikono. Na mfano ya kabambe yenye tunapata mu Biblia, tunapata ndani ya kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 12 hadi 14. Tunapata pale habari za Isaka. Biblia inasema hivi, aseme Isaka alipanda mu mwaka moya akavuna mara 100 zaidi. Maana pale 12 anasema maana Mwenyezi Mungu alifanya nini? Alimubariki. Kiswahili kingine nitaambia watu hivi. Kuna wewe wanapandaka na wavunaki. Kama unanielewa? Unaweza panda kama Mungu hata bariki na hautavuna. Na hapa njoko nifungule parenthese niambie bamwa hivi. Na nyewe mnawazia mnayotumika kushinda wengine. Mungu niwaambie hivi, kama mmebarikiwa mshukuru Mungu, neema ya Mungu ilibazidi, ilikuwa juu yenu. Lakini na nyewe wenyewe mnatanza kwa mnataka muamakie wengine, wao yetumika, wao yetumika, wao yetumika. Ngoja nikwambie hivi, hakuna vile unafaa vya nguvu, hakuna. Kuko watu wanatafuta kukushinda, lakini kama Mungu hayawapangia kuwabarikia mwele njia, hawezi pata hata kitu. Nimesikia mtu mmoja anakiambia watu wengine kanisa, aseme uko na kyako kanisa saa yote, unaacha kazi, unasema utakula nini? Na wewe mlenda mkazi, unasema kama Mungu akatosha mkono pale utarudia na nini? Bakristo tunafika mu saison yenye tunaanza décourageana, décourageana na kudécourageana. Una décourager mwenzako, unamdécourager, unamwambia tena unataka kumelezea bataiba vile vitu, vitahomba, vitaomba, unabakia na kapitali ya kidogo. Kama Mungu haiti yako mkono hautapata kitu. Baba wanawazia aseme zuo na njia ya Dubai. Ngwani kwambie hivi kwa watu wanayua peleka vitu wanavitosha Dubai, wanavirudisha China, wanavileta Amerika, wanavifikisha mu Afrika, vinaenda mu Oceania, vinarudia wapi na habana kitu. Ndio maana tuko na besoin ya ule Mungu na kazi yenye tutafanya abariki, abariki, abariki. Bwana Yesu asifiwe.
Abariki kazi za mikono. Na anapobariki tukue makini sana, tusijambie zile baraka ni zetu, tuzikulie ulafi. Tujue kwamba kuna Mungu anaweza tubariki kwa sababu ya nini? Ya lengo. Maana nikisema kama Mungu yuko anatuambia tumjengee, maana kuko wenye anataka tupatie. Na kwa hii sasa Mungu yuko anabariki mikono kupitia hii, hakwambia aseme kazi ama imani na remplacer kazi. Sio kama unanielewa? Imani haigombole nini? Kazi. Bwana asifiwe. Kuna gisi tunaweza anza kitu tunakitumika na tuko na imani kwamba kitaisha. Jua nini nasema imani hairemplace kazi? Mnaona Hermoni tukabakia mwakili ya kusema tutajenga bila kuanza kakitu kokote, tunaweza riske kubakia vile. Tunaamini kwamba Mungu atatenda. Ndio maana tuko na besoin ya ile majiwe itufikie, tuanze tuipange hivi. Sasa Mungu atakuwa anaangalia hakuna sima, sima inakuya anatia katikati ya majiwe. Sasa angalia mafera ya beto aziko, anashimamisha nini? Fera ya beto. Na kazi iko inafanya nini? Iko naendelea. Na ya mwisho nimalizie hapa. Mungu pia anaweza pitia mkono wa adui ili ajibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza pitia mkono wa nani? Wa adui ili afanye nini? Mungu anapitia mkono wa adui namna gani? Mungu kuna gisi anaweza badilisha mashambulizi ya adui, anaibadilisha kuwa baraka. Anaweza badilisha maopposition, zile opposition zinakuwa njia za kuendea kwa accomplissement kile kenye anataka afanye. Mfano, ukasoma kitabu cha Mwanzo 50 mstari wa 20. Yusufu iko anaelezea hivi ndugu yake, mabaya yenye mliwazia nyie mnanitendea, Mungu amebadilisha kuwa nini? Nilete mfano. Tulikuwa hapa siku moja Mrenyo, mama mmoja akasema Mungu atusaidie. Watu washaanza décourager wengine, alibapatia jina ya Basanibalati. Akaambia sasa Basanibalati bashaanza. Unaona Basanibalati bandasema na wanekala humu. Maki hawa watu wanaona tu kabisa watu fanya vitu ya kutosha tosha watu makuta makuta. Kanisa zingine zinagabulia watu makuta. Swende yako. Aba watu Mungu anaweza batumia waseme sana kwenye sauti zetu azingelifika jua kuanzia biko biko wanatusema sana, banaacha watu wanakuwa kirie. Hermoni njo kanisa ya wapi? Twende tuangalie kama biko wanajenga nini. Sawa, wanafika hapa wanasema hakika biko wanajenga, acha tuwasaidie kujenga. Memo alitusaidia ni nani? Ni Ado. Papa, tusibafukuze, tubaombee. Mungu abayalishe humu kwa jina la na bapatie kinywa, mutembee. Mungu anibambie hivi, sasa munaenda Dar es Salaam, museme kisi kwa Hermoni biko wanajenga biko lomba watu makuta. Sasa munaenda Ethiopia, museme kwa msaa watu wakie babaulize ile kanisa ni ya. Na njo vile kuko wadada wenye waliolewa, unazia juu ya nini? Haiko juu ya buyana. Mimi sasa tu ule kaka alisema ule dada njoo mwenisha penda. Aha. Akaanza. Unaya kwanza ule dada ni mbaraga. Unayo ule dada gisi anatoshaka. Mpaka fiancé anakuwa kirie, anapenda enda achunguze angali sasa, anakutana bumbaraga huko, anakutana mimba zitokake, kisha ananiambia huyu njoo anafanya nini? Ananistahili. Na ule mfano tunaona kwa mwingine, Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu yeye wakati Petro amemaliza jazo wa Roho Mtakatifu, sasa watu wanasema sema hawa watu wanalewa. Petro anasimama anambia silewe. Mparti ya pili ya maneno ya Petro anasema hivi, sura yake ya pili Matendo ya Mitume 23, anasema sasa baada ya huyu mtu kutolewa kwenu kwa mpango wa nani? Wa Mungu. Maana Yesu alitolewa ni kwa mpango ya nani? Wa Mungu, uliokusudiwa kwa kujua kwake Mungu tangu zamani. Ninyi mlimuua kwa kumsulubisha msalabani kwa mikono ya watu waovu. Manake juu Yesu atuletee wokovu mzuri mzuri, Mungu alimutia mikono ya banani? Ya watu waovu wenye biko na hasira.
Ya kumupiga, ya kumutundika mpaka akufe, juu wokovu ife nini? Ipatikane. Acha Mungu atusirikishie watu humu vibatendeleza hivi, visikilike na dunia na tupate gisi ya kujenga hii nyumba. Tunataomba Mungu. Tujue kwamba Mungu hana mipaka, anaweza pitia njia, anaweza pitia mkono wa mtu mwingine, anaweza pitia mkono wake wa muujiza, anaweza pitia mkono wako binafsi, anaweza pitia mkono wa nani? Wa adui. Kwa sababu maandiko ndio nasema, naye Mungu wangu atawajaza ninyi na kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Yesu Kristo. Tunataka simama, tusimame. Kitu kimoja kenye tuelewe, hizi njia zote zinawezekana kama ikiwa tutashikilia ule Mungu na kumwamini. Kushikilia ule Mungu manake gani? Ni kila leo tunaitaka abakie pembeni yetu, akuwe pamoja na sie. Na hakuna kitu kimoja kenye kinatosha Mungu pembeni yetu sa vile kitu kinaitwa dhambi. Bwana asifiwe. Nini ndio inatosha Mungu pembeni yetu? Dhambi. Kingine cha pili kinatosha mtu pembeni yetu ni kutokumwamini. Tukakuwa watu wenye habana imani, hatutapendeza Mungu na Mungu hatabakia kwenye nafasi kwenye hapendezwi. Ndio mwandishi wa Ibrania anasema hivi, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Kwa ile mstari wake wa 6:11 ya Ibrania. Aseme kila mtu yote mwenye anaenda tafuta Mungu lazima aamini kwamba Mungu iko na anawapatia thawabu wenye wanafanya nini? Angalia. Tunaweza wazia Mungu alishamaliza na shie, kumbe Mungu hayamaliza. Ni mashaka yetu na ni dhambi zetu. Msijiulize mingi, mbona mnatuletea utakaso majengo na tuko besoin ya franga? Kwa sababu franga zetu tuko tunatafuta iko za wamazishe. Franga zenye tuko tunatafuta ni za mtakatifu. Maandiko ndio yanatuambia mtakuwa watakatifu kama vile aliyewaita ni nani? Njoo mwenye tuko tunatafuta franga zake. Tusipate franga za kutoka munjia mbalimbali kisha kule mbele kesho tuanze kulaumu Mungu, ulinipatilia nini zile franga? Ndio maana kila mtu achunguze roho yake, angalie niko namna gani. Eske kwa hii yenye nimepitia Mungu yuko karibu na mie? Kwa sababu kama kuko zambi, information yenye iko officiel Mungu haiko na wewe. Lakini information ya maana nyingine kwa yule ambaye atatubu, Mungu yuko karibu na wewe, yuko anataka kusogelea. Chunguza roho yako, na kama uko na mashaka ambia Baba uniongezee imani. Utafunga macho, utaanza omba na tutamwacha Baba ataomba.
Tuombe. Asante Yesu kwa neema umetujaliza kusikia neno lako. Mungu ambaye hauna mipaka, katika pendo lako kubwa ulitoka mbinguni, ulituona jinsi gani tulikuwa mbali na wewe, ila ulikuwa na mpango wa kutufanya tuwe wana wako, ukaja kulipa deni la dhambi na ukasema yote imekwisha. Ndivyo Baba, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako wa ajabu. Asanti kwa kutununua, asanti kwa kulipa deni la dhambi. Na sauti yako kwetu ni kwamba njoo, sifa kwako, kwa maana unataka kutubariki. Neno letu la leo tunasikia hakuna chenye hawezi kutubarikia amo. Vyote yatosha tukuamini, yatosha tuwe safi mbele zako, na wewe upo tayari kutenda lolote lile kusudi utubariki. E Bwana, tazama kanisa limesimama, tuko mbele za uso wako, unaona roho zetu, tunakuhitaji Yesu. Uwe ndiwe unayechunguza roho zetu na utuambie njoo kusudi nikubariki. Baba, tenda kazi katika maisha yetu, twakuomba hivi ni katika jina la Yesu, amen. Tukae.
Tunataka maliza maombi yetu tukisema na mtu mmoja, kama uko hapa na unasikia kwamba umekuwa mbali na Mungu. Wapendwa, tukisema hizi habari za kujenga kanisa na tunaomba Mungu pesa, lakini kwa lugha nyingine, lugha ya Mungu ni hii. Tunapojenga kanisa, Mungu anasema hivi, iko anasema hivi: mukuje, niko na franga za kuwapatia, mwenye anataka apate franka sasa. Itakuwaje wakati moyo wako unakuwa tayari kumutumikia Mungu kwa moyo mweupe? Yesu yuko tayari kukubariki. Na kweli kabisa, mambo ambayo tunakwenda kuona, tunaoneka wakati mmoja ambao pesa, pesa, pesa zitatoka wapi? Mbona wanataka kutusumbua? Hapana, haziko pesa zenye anatuomba, anataka kukubariki. Kumefika kipindi cha kubarikiwa Hermoni, ndicho hiki. Lakini tubarikiwe na tuko safi. Tulete mawe yetu mbele za Bwana na tuko safi, ili mawe yetu yapate kufika mbele za Bwana na iwe sababu yetu kubarikiwa. Kama yuko mmoja yuko hapa, unasikia kwamba ndani ya roho yako kuna jambo ambalo haliko sawa, yaani kuna dhambi, yaani kuna jambo ambalo halifai, njoo, Bwana anataka kukutakasa. Tafadhali, kama uko hapa na unahitaji, unasikia kwamba ungetengeneza maisha yako, unaalikwa na Bwana. Uko wapi mpendwa? Unasikiaje? Je, uko sawa? Uko safi? Kwa maana Bwana anataka kutubariki, anataka kututakasa ili tupate kuwa hakika wana wake ambao tutakuwa vyombo vyake ili atubariki. Na tutakapojenga itakuwa ni mikono iliyo safi inayojenga hekalu la Bwana. Njoo ikiwa uko hapa. Asante kwa huyu mpendwa amesimama, tunakualika pia. Asante kwako mama. Je, kama uko hapa na unasikia kwamba kuna jambo la wewe kutengeneza mbele za Bwana, njoo, nafasi iko kwako saa hii. Hatuna muda mrefu. Umesikia sauti hii, ni sauti ya Mungu inayosema kwamba ninataka kukutakasa. Na akitaka kukutakasa ni kwamba anataka kukubariki, kwa maana hakika kipindi cha baraka ndicho hiki. Tutaomba pamoja na hao wapendwa wetu ambao wamesimama, Mungu apate kuwatakasa na kuwasafisha. Pastor, karibu. Tunataka kuomba pamoja na hao wapendwa wetu na tupate kuwainua mbele za Bwana. Karibu kwa maombi.
Okay. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu mara tatu ni wewe. Tunakuwa mbele zako tena kwa mchana wa leo. Kupitia neno lako la mchana wa leo, wapendwa wako wamesikia neno na neno limewagusa, limewachoma. Walikuwa mbali na wewe, lakini kupitia neno, kupitia damu yako Yesu Kristo, wa dada zako, kaka zako wamekuja kwa imani, wametubu, wametengeneza, wamegeuka. Hawatarudia tena ile machafuko, hawatarudia tena ile kusitasita, kutokutii, hawatarudia tena kutokuamini. Ndio kwa maana Mungu tunawaombea damu ya mwana kondoo iliyomwangika Goligota iweze kuwasafisha, kuwaosha, kuwafanya weupe kuliko theluji. Asante Yesu kwa huruma zako kuwatafuta na kuwaleta tena kwako katika zizi. Uwabariki basi, usiwahesabie tena makosa na dhambi. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.